Mambo vipi mtazamaji wa Moshi TV, karibu sana hapa. Tunakutana kila siku za juma, kila saa, kila wakati. Kubwa zaidi tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani ya soka la Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi huwa tunakitoa ama tunajadili kile ambacho kinazungumzika mitandaoni, basi tunakileta hapa tukiungana na wadau mbalimbali wa soka, mashabiki, lakini pia na viongozi kuweza kuzungumzia kile ambacho kimetokea mitandaoni. Leo nimekwambia tupo ndani ya tawi la Young Africans Kariakoo gerezani, watoto wa mjini, tumekuja kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Nikaribisha na kubwa zaidi tutaangazia mechi yao dhidi ya Azam FC. Bana mwenyekiti, kwema,
Nashukuru ndugu yangu.
tunakutana tena.
Tena najua kwa wananchi lazima utafika, ndio watu waliobaki sasa hivi. Unafikiri sasa, unafikiri nani burudani ipo wapi?
Nyie ndio mmebaki.
Wananchi ndio watu wenye furaha mfululizo. Yaani ukiona tuna kilio ujue inaweza ikatokea siku moja tu. Kwa mfano kama mvua ya masika ile pap ikiisha imeisha, tunaendelea na furaha yetu yani.
Maisha.
Nashukuru wananchi.
Sawa mwenyekiti bana, jana wenzenu wamejitapa. Nataka tuzungumzie, tugusie pale pale ambacho kimezungumzika jana. Nataka kama wamejitapa sana na kusema kwamba wapo kwenye wiki ya michuano ama wanaingia katika michuano mikubwa barani Afrika yenye thamani kubwa kuliko mashindano yote barani Afrika.
Nani Azam, Simba, ndugu yangu, yani unazungumzia ndugu zangu, watani zangu Makolo.
Na Simba ndo wanasema. Hapo hapo.
Sijui wao labda kwa mipango yao, maana mipango kila mtu anayo, hata kuku ana mipango yake. Sasa mimi siwezi kuibeza mipango yao, lakini kimuonekano tu mpira bado narudiaga kusema pale pale. Mimi kwanza ni mwenyekiti Sasama, nadhani si mnanitambua bwana Sasama.
Sawa.
Naendelea tena kuweka msisitizo wangu, mpira ni mchezo wa wazi. Yaani mpira sio siasa siasa. Nisha siku moja kuongelea hilo swala.
Kumbuka.
Sasa kwa namna watani zetu jinsi wanavyoiendea timu yao na namna wananchi tunavyoiendea timu yetu, kwanza kuna tofauti kubwa. Zamani tulikuwa tunawiana, lakini baada ya miaka mitatu minne hii kuanzia Mshindo Msolla mpaka anamkabidhi kijiti mheshimiwa wetu sasa hivi rais mdogo mdogo Engineer Hersi, rais wa mfano Afrika Mashariki, iwezekana na Afrika yote kwa ujumla, rais mwenye historia zake, si ndio? Imekuwa tofauti kidogo hata kwa aina ya uendeshaji, na ndio maana unaona katika idadi kubwa ya mashabiki ndani ya miaka hii miwili Young Africans imefanikiwa kuvuna kwa idadi kubwa, alafu wanakuja Al Ahly, alafu Simba imekuwa nafasi ya tatu hivi chini ya Yanga, nadhani kitu kama hicho.
Sawa.
Hivyo sio vitu vidogo vidogo, hivyo ni vitu ambavyo tayari unaona tofauti, sababu sisi lazima tuwe wa kweli. Ndani ya miaka mitatu minne au sita nyuma, Yanga tulikuwa vibaya, sio siri.
Kweli.
Wenzetu wananchi walikopo nani, bwana Mo alijitutumua tutumua kidogo, walikopo anaipeleka peleka kidogo, lakini kwa namna alivyokuwa anaipeleka, kama alikuwa anaipeleka kwa miemko, vile alivyokuwa anaipeleka, alikuwa anaipeleka yani kama Simba yake mfukoni, hakuitengenezea misingi ile thabiti kama ilivyotengenezwa kwetu sisi wananchi. Unafikiri sisi wananchi kwa hii misingi inayotengenezwa hii ni urithi wa vizazi na vizazi. Ndio maana leo unaona watu wa Yanga tunavyoizungumzia Yanga, tunavyozungumzia kwa mafanikio makubwa, sio haya tu.
Sawa sawa.
Tunaizungumzia kwa mafanikio makubwa baadaye, kwa sababu tuna uhakika, tunaona namna misingi inavyotengenezwa inaendana sambamba na soka la kisasa inavyotakiwa. Mimi nadhani itafika kipindi waandishi wote sasa watakuwa pamoja na Yanga na watakubali kwa namna jinsi wanavyoenda Yanga au wanavyofanya Yanga. Na itakapofika kipindi kama hivyo, ndugu yangu mwandishi, unataka kukompea baina ya Simba na Yanga, nadhani jibu tayari utakoposha kwa nalo. Sisi hatuendi kwa maneno sana, sababu mpira sio siasa, si ndio? Sisi tunaenda kwa vitendo.
Sawa sawa.
Mpira ni utaalamu, unatakiwa uwekeze akili, nguvu, fedha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uende navyo kiufundi mno, sio kwa kukurupuka. Wewe hebu angalia aina ya Yanga, ukubwa wake na mashabiki wake, kokote inavutia. Sasa ndugu zangu Makolo, tukirudi kwenye swala la msingi ulioniuliza, Ndugu zangu Makolo bwana, kila nikiwaangalia naona bado, kwa sababu sioni timu yenye ushindani. Mimi namuona Shabalala yule ambaye aliyokuwepo amewapa heshima miaka 5 nyuma iliyopita katika michuano hii, ndo namuona Shabalala yule yule wanamtumaini leo. Alkadhalika Manula, sijui Shomari Kapombe, sijui Boko, sijui Chama. Sasa sioni tofauti, sioni tofauti. Kwa hiyo sioni kipya. Sioni kipya. Alafu hata kama mtu kwa ulikuwa na malengo kweli, wana akili, wana yani, sitaki nifike mbali watu wanaona, ila napenda niongee tueleweke. Huu mpira lazima tu sio siasa. Lazima mjue sisi mashabiki nao ni watu wa mpira vile vile tumecheza. Unapokuwa na tarajio labda la kufika mbali, ukiwa una wachezaji, it means kama Mitson. Mitson ni mchezaji ambaye wewe aliweza kukupa heshima ndani ya miaka 6 iliyopita, si ndio? Tena kwa kiwango kikubwa ulifika hadi robo, si ndio?
Sawa, sawa.
Kwa kiwango kile Mitson, si Mitson watu wakamchukua, si ndio? Waarabu.
Ndio.
Wewe unafikiri walitoa kitita cha hela? Wewe unafikiri kwa nini walitoa kitita cha hela? Walitoa kitita cha hela kwa sababu kipindi kile Mitson kweli alikuwa mtu kuna kitu anacho. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu unawekeza kulingana na lile hitaji unalolihitaji. Oh, angalia Mayele. Mayele sisi kila mtu ameona ubora wake. Kilichofuata nini? Watu wamewekeza.
Kweli.
Wamejua sisi tukitia fungu tunampata Mayele tutafanya kitu fulani tunachotaka, si ndio? Sasa hawa jamaa zetu wameuza Mitson. Alafu Mitson kaenda katumika huko, amerudi kwa bosi sasa hivi. Hawa jamaa zetu wanamchukua, alafu wanamchukua tena wanakuwa na tumaini naye tena eti atafanya vizuri tena kama vile, au sio atawafikisha robo pale pale akawafikisha mwaka ule akaondoka. Si sasa sio anakuwa na lengo gani au anatumaini nini? Umeona? Sisi klabu kubwa kama Yanga unaona tunaenda kwa mipango. Tumesema kwanza ili tufike hatua za mbele kwanza tuqualify makundi.
Kweli.
Kweli tumequalify. Sasa baada ya qualify sasa hivi akili yetu tunaangalia kwenye kuchanga karata namna ya timu tutakazokutana nazo, na kweli tushajua tunakutana nazo vipi. Kwa hiyo kila timu tutaipokea kwa vile tutakavyokutana nayo, sababu tuna wigo huu wa kufanya hivyo. Tuna kikosi kipana, kila mtu anajua ndani ya Young Africans sasa hivi kila mtu mchezaji, benchi la ufundi limetimia, kuna huduma nzuri zinapatikana, mashabiki tupo vizuri, tuna morali kubwa hali ya juu, wanachama kama hivyo, tunazidi kutia mzigo tu na tunazidi kuhamasika kwa kile kinachofanyika. Ushaona bwana. Kwa hiyo utakuta kila sehemu tupo vizuri. Sasa sioni ndugu zangu Makolo aina yoyote au step yoyote tulioifanya sisi mpaka inatupa mafanikio wao labda kuwa wameifanya au katika hizo zama zao labda waliifanya. Mimi naona ni kama watu wa kukurupuka kurupuka, watu wa kujipaisha paisha tu ovyo, sio nasema oh timu kubwa timu kubwa. Mimi juzi nilienda pale U Live pale UFM. Wapo wanabishana. Yo Simba ndio timu kubwa Tanzania. Nikamwambia nisikilizeni. Tusiongope jamii. Hivi vitu vinaenda kwa history, au sio bwana? Tunapofanya kitu leo lazima tujue tunaweka memory ya kesho kutwa kwa vizazi vyetu, si ndivyo? Unapozungumzia timu kubwa Simba, naweza nikakuuliza swali fupi tu ambalo kwanza unaweza ukanipa kiashiria chake na jibu lake. Moja, Simba timu kubwa Ni timu gani hapa nchini ambayo iliyoweza kuleta medali ya CAF? Jibu lilikuja vipi?
Yeah.
Oh, si mwaka gani tulishiriki Bolizozo si Stella? Nikamwambia sikiliza mjomba. Swali fupi tu nimekuuliza. Timu gani hapa Tanzania kiushahidi kabisa, evidence kabisa, medali hapa tunaiona hadi watoto wetu wanaiona. Sasa hivi ujue simu zimeweka wazi. Google hapo tuone Simba inavaa medali au inapata medali katika michuano hiyo, Google.
Nakuja kabisa.
Tuone hiyo vitu. Lakini leo sasa hivi ukiingia tu hapo kwenye Google unaona vitu vinavyotiririka hadi mama anapokea pale. Hadi sasa kitu kama kile unaweza ukielezea hata miaka na miaka huko.
Sawa.
Na ndivyo inavyotakiwa, si ndivyo jamani? Sasa vitu vya kuaminisha aminisha watu tu kubwa kubwa kubwa. Hicho cha kwanza, medali hawana. Naomba kama mnayo sisi tuandae wiki tuje na medali yetu na nyinyi mje na medali yenu. Wakaanza kupaniki na kuongea sana, sisi tukawaacha. Tunajua wao kazi yao mdomo kupayuka. Haya, akamwambia cha pili, timu ili iwe kubwa inatakiwa ifike katika hatua tatu.
Yeah.
Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. At least unaweza ukawa kubwa. Tutapozungumzia TP Mazembe, Al Ahly, ushaona hizo nani kama Zesco, Tunajua ni timu zote nani, Mamelodi Sundowns, nini Kaizer Chiefs, ni timu zote ambazo unaona zishafika katika kiwango hicho.
Yes, correct. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapotaja timu kubwa, ushaona hizo huwezi kuzitoa.
Mm. Mm.
Sasa wewe ndugu yetu uliofika robo hata nusu hujafika kwa miaka 4 mfululizo, unawezaje kujiita timu kubwa wewe? Unawaaminisha nini mashabiki wako? Na maana mashabiki wako wao akili yao wamewekeza kwenye robo, yani timu yao wao unawekeza kwamba yani wao ipo kwa ajili ya robo robo tu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sisi Yanga akili yetu hatujaiwekeza hivyo.
Mm.
Sisi Yanga akili yetu, ndio maana tumekuwa watu wa kuchukua makombe mara nyingi hapa nchini, kwa sababu tunawekeza kwa malengo.
Sawa sawa.
Tunasema tunaenda klabu bingwa, tunaenda kushiriki, lakini sio kushiriki, tunaenda kuchukua.
Mm. Mm. Sawa.
Kushindwa sisi kwetu tunaweka hatua ya pili, sababu kushindwa pia ipo katika mchezo, si ndivyo?
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo tunaweka katika option ya pili, hatuwezi kuweka option ya kwanza.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Ndio maana unaona tumeonyesha mfano katika shirikisho ili mjue, sababu mpira unajua ni vitu vya wazi kama nakwambia.
Mm.
Sisi hatuongei kwa maneno, lakini kelele nyingi.
Mm. Mm.
Kuzungumzia nani Super Cup?
Mm.
Super Cup mimi narudi pale pale.
Mm.
Huu mpira ni vitu vya wazi. Endelea kulinukuu swala langu.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia shirikisho, tunajua mshindi wa pili na mshindi wa ngapi wanatoka katika ligi ya nchi fulani na fulani, wanakusanya nchi fulani nchi fulani, wanaenda wanashiriki shirikisho.
Mm. Mm. Mm.
Tunapozungumzia klabu bingwa hivyo hivyo, tunavyoenda katika michuano ya dunia hivyo hivyo, kombe la dunia hadi mataifa huru ya ndani hivyo hivyo, kuna michujo, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
Sasa hili Super Cup limetumika vipi? Hebu unaweza